Haya ni maonyo maalum kwako Askofu Zachary Kakobe wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Tanzania. Wewe ni mchungaji ambaye ulianza vizuri sana mwaka 1989 ukiwa na umri wa miaka 35. Ulianza vizuri, Mungu aliweza kutembea pamoja na wewe na wewe uliweza kutembea pamoja na Mungu. Heshima ya Injili uliibeba katika taifa la Tanzania. Ulihubiri utakatifu ambao utakatifu huo uliweza kuwafanya watu wengi kubadilisha maisha yao. Wafalme walifyata mkia, walinyamaza kimya mbele ya Injili ambayo wewe Mungu aliiweka ndani mwako. Mungu aliahidi kukutumia kutoka sehemu mbalimbali na kwenda sehemu mbalimbali, na ulienda nchi mbalimbali, India, Sri Lanka, Kenya. Lakini hili la upendo ambao ulikuwa ndani mwako, upendo ulikuwa ambao uliuzalisha ndani ya kanisa, lilibadilika kabisa pale ambapo ulipotoka Korea mwaka 1999 na kurudi katika nchi ya Tanzania. Na mara baada ya kutoka huko, hali yako ilibadilika, na hali ya upendo ule wa mwanzo, hali ya kujali tena roho za watu ikaanza kupungua sasa, na kujali mifuko ya watu. Miaka ya 2000 kuja juu ndipo ilipoanza program ndani ya kanisa lako ambalo Mungu alikupa kuliongoza, kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Dar es Salaam, la kuanza kuweka mipango au kukadiria watu kiwango cha utoaji wa zaka. Kiwango hichi kiliwafanya watu au mtindo huu uliwafanya watu wengi kufa kiroho. Kulikuwa na kile ambacho kinaitwa kuzimia kiroho na kufa, kuzimia kizaka na kufa kizaka. Wako watu katika makadirio hayo hawakuweza. Hatimaye wengine walitupwa nje na kuwa si washirika na hawakuweza kuhudumiwa katika mtindo wote. Wako watu wengine ninawafahamu, wengine walikuwa vichaa walipotoka katika imani, wengine walikuwa vichaa kwa sababu wengine waliamini mahali hapo kuliko mahali kwingine kuwa kokote. Waliamini na kiwango ambacho walipotoka hawakuweza kwenda mahali kwingine kokote kulingana na namna kanisa lako lilivyowafundisha. Wakatoka na wasiingie kanisa jingine liwalo lolote. Wengine wakawa vichaa, kama mama mmoja aliitwa Pamela, akawa kichaa kabisa, ambayo mimi binafsi nilimhudumia pamoja na familia yangu kwa zaidi ya miaka 2. Hali yake ilikuwa ni nzito sana, ilikuwa ni mbaya sana. Ni rehema za Mungu tu zilimfanya aweze kufunguliwa na kurudishiwa fahamu zake, na hatimaye hata sasa yuko timamu. Lakini wako makumi kwa makumi, mamia kwa mamia watu ambao walikufa kabisa kiroho na sasa hivi ni walevi, wengine sasa hivi wako duniani kabisa. Hili ni onyo kwako, kwa sababu Biblia inaeleza kwamba utoaji wa wowote, hakuna utoaji wowote wa kupangiwa, sio utoaji wa kibiblia. Tangu Agano la Kale mpaka Agano Jipya, hakuna kanuni ya kumtenga mtu kwa sababu ya kuto kutoa zaka. Sio kanuni ya Biblia. Hiyo ni kanuni ambayo inatoka kwenye akili tu. Utoaji wakati wote ni wa hiari, iwe ni utoaji wa zaka, uwe ni utoaji wa kawaida, wote wa ni hiari. Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 17, kila mtu na atoe kama awezavyo kwa kadiri ya baraka ya Bwana Mungu wako aliyokupa. Hiyo ni Agano la Kale. Agano Jipya, Wakorinto wa kwanza sura ya 16. Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na mstari wa pili, hasa mstari wa Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza na wa pili, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Watu wengi wameangamia. Wako watu wameuza viwanja vyao kwa sababu ya kile kinachoitwa kulipa zaka. Kamwe Mungu hawezi kukudai kitu ambacho hajawahi kukupa. Mungu hawezi kukudai kiwango fulani cha utoaji wakati hajakupa kiwango kinachostahili wewe utoe. Hiyo kanuni itakuhukumu siku ya mwisho. Sio hilo tu, lakini umeweka changizo, changizo ambayo pale mwanzo uliitangaza kwamba itakuwa kwa ajili ya kujenga, kwa ajili ya kujenga jengo kubwa ili watu watakaotoka kila mahali sehemu mbalimbali waweze kukaa hapo na kazi ya Mungu iweze kwenda. Biblia inasema kweli ya mtakatifu, ndiyo ya mtakatifu inapaswa kuwa ndio na sio inapaswa kuwa sio. Badala yake ukabadilisha juu kwa juu tu, ukasema kwamba sio habari ya jengo, sio habari ya kujenga jengo, ni habari ya kujenga ufalme wa Mungu. Katika Biblia changizo wakati wote ni kuchangia jambo fulani, linakuwako jambo fulani la kuchangia, linachangiwa, alafu likishapita hilo changizo haliwezi kuendelea. Hakuna changizo la milele kwa mujibu wa Biblia. Narudia andiko hili, Wakorintho wa kwanza 16:1. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kulikuwa na watakatifu wanataka kuchangiwa fedha hapa kutokana na tatizo lililowakumba Yerusalemu. Kwa hiyo ikawa anafanywa changizo, wanachanga fedha ili fedha hizo zikitimia katika kiwango fulani zipelekwe kwa ajili ya watakatifu waliokuwako Yerusalemu. Manake baada ya kupelekwa, baada ya kiwango kilichopangwa kutimia, hakuna changizo tena. Neno changizo limetokana na neno changia. Tunachangia jambo fulani, likishakamilika hakuna tena. Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Changizo hili sio la kibiblia. Hii itakugharimu siku ya hukumu. Kinyume chake unatakiwa kufuta jambo hilo mara moja. Na hapa ninaongea kama masio Mungu, ulifute jambo hilo mara moja. Zaka ya kupangiwa sio zaka ya kibiblia, sio zaka ya Mungu aliye hai. Unatakiwa kuliacha mara moja jambo hilo. Hilo moja. Swala la changizo unatakiwa kulifuta mara moja tangia sasa hivi. Na sio hilo tu,